Hali gani ndugu mtazamaji, kabla leo katika magazeti, ikiwa ni Julai ya tarehe 6, Jumamosi pendwa kabisa. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya siku ya leo, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa. Bana linasema hii sasa ni sifa. Gazeti hili hapa bana linasema hivi, Yanga yampa Baleke mwaka mashine mpya hadharani Everton Town. Bana ni hatari. Wana Young Africans wameshaanza rasmi maandalizi msimu ujao na wameshusha vifaa hatari sana, na wanasema hii ni sifa kutokana na Jean Baleke kuingizwa katika kikosi cha msimu huu mpya mwaka 2024 2025. Basi hapo vipi? Ahoua na rekodi za Chama, mastaa waanza kupimwa afya, Kramo apelekwa Sudani. Gazeti hili linasema Coastal Union ya mkomalia Lawi hawataki kumwachia. Taifa Stars na kibarua kizito sana. Arteta asema England. Ngoja tuone mambo yapoje. Arteta huyu anaongea sasa. Katika michuano ya Euro 2024 bana kuna kazi pale ni noma, michuano hiyo inaendelea kabambe, ni hatari. Katika gazeti la Habari Leo michezo, gazeti la Habari Leo michezo ambao nasema Coastal bado ya Mganda Lawi. Hii ni baada ya kuonekana kwenye mazoezi huko Tanga. Na Simba ya mnasa chipukizi wa Geita nani Valentino Mashaka. Basi ratiba robo finali Euro 2024 leo bana, kuna England pamoja na Uswisi saa 1 pale, alafu kuna Holland pamoja na Uturuki saa 4. Alafu Majaliwa ataka Stars ya ushindani, ataka Stars ya ushindani. Gazeti la michezo Zanzibar Leo unasema Majaliwa azindua kamati ya maandalizi ya AFCON 2027 na Zanzibar Mpute kuhamasisha michezo wilayani. Zahera atia timu Namungo. Na gazeti la hili la Uhuru linasema Baleke kutua Yanga, Viviane atua Man City. Gazeti la hili linasema serikali ya ahidi makubwa AFCON, PM azindua kamati. Na gazeti hili linasema pia nyimbo mbili za mpa jeuri Fina, Johari akumbuka ya Kolea, Isha Mashauzi kuibuka na kitu kipya. Gazeti la michezo Taifa Tanzania Leo linasema Majaliwa azindua kamati ya kitaifa ya maandalizi ya AFCON ya 2027. Injinia Hersi aongoza dua maalum kumwombea Manji. Benchi jipya la ufundi Simba ni wasauzi watupu. Ukurasa wa 14 ni wasauzi watupu bana. Kuna Darren Wilkin Mondani, kuna wengi tu kina Fadlu Davids, wote hao katika benchi zima la ufundi. Gazeti la hili la Machinga Sports linasema Simba yamtambulisha Valentino Mashaka Mpapai Cup kupiga vita mauaji ya albino Makambako. Mwangala asema Tabora United yataka ubingwa 2024 2025. Wataweza kweli mziki huu? Kumbuka vilabu vingi vinatamba, Singida Black Stars nao wanataka ubingwa. Wataweza? Chama ampeleka Baleke Yanga. Na gazeti la Mwanahabari michezo nasema waziri mkuu azindua kamati ya kimataifa maandalizi ya AFCON 2027. Wachezaji Simba wafanyiwa vipimo kuelekea maandalizi ya michuano ya ligi kuu, na nyota wapya waliosajiliwa Azam FC waanza kujifua, pia alionekana katika mazoezi. Basi haya ni magazeti ya leo, sina ziada kwa leo. Naitwa Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.